Mtazamaji, kama nilivyokuambia hapa Bariadi bwana, nitakupa updates nyingi kuhusu Bariadi, na hapa nimekutana na mama. Mama, shikamoo.
Marahaba baba.
Unatoka wapi?
Natoka Kidinda chini.
Kidinda chini. Na unaelekea?
Naelekea Somanda hospitali.
Pole, una mgonjwa?
Na ndugu yangu anaumwa.
Mungu akuponye.
Amina.
Mama, wewe ni mzao wa huku?
Mimi nimezaliwa huku.
Una miaka kama mingapi huku?
Huku. Hapa Bariadi nimekuja mwaka 1986. Na miaka mingi.
Miaka mingi kweli kweli.
Nimetokea kijiji cha Matongo Dutwa pale, tarafa ya Dutwa. Kijiji changu nimetokea Matongo. Shule nimesomea Matongo A, katangu ilikuwa Sapiwi, lakini sasa nimekuwa mwenyeji wa huku Kidinda chini, ni Bariadi hapa hapa mji wa zamani.
Umeolewa, una mume, watoto?
Mama, nilikuwaga na mume wangu maskini, lakini Mwenyezi Mungu hakupenda niwe naye muda mwingi. Alinyweshwa soda ya sumu bomani akiwa kazini mwaka 2002.
Pole.
Sasa hivi niko ni mjane, basi niko na familia yangu nisha.
Lakini watoto unao?
Ninao watoto 7.
Sasa hongera sana. Wote uliopata na yeye au kwa mwingine?
Asante baba. Wote kwa baba yule yule marehemu. Na ukoo wao walinisaidia wakanijengea na nyumba. Niko zaidi.
Mungu amrehemu sana. Pole.
Niko tu alafu kichama niko katibu wa UWT tawi la Kidinda. Kwa tunachapa mambo ya siasa.
Hongera sana mama.
Tarehe 25 kesho kutwa tuna uchaguzi wa UWT.
Umoja wa Wanawake Tanzania, si ndio?
Niko katibu wa UWT tawi la Kidinda. Alafu niko vibaya sana.
Kwa mama wewe na siasa ni hivi. CCM oye.
25 kituona tena tuko green kabisa yani. Tutakuwa na ukumbi wetu fulani, kama watachagua ni namna gani tuende sehemu gani, tuna chaguzi hizo. Kwa kweli mimi nachakarika kwenye mambo ya siasa sana sana.
Siasa unaipenda eh? Okay.
Naipenda sana. Na kuipenda hivyo mimi nimezaliwa kwenye wakati wa Nyerere, wakati wa tano. Nyerere alisema hivi, siasa ya ujamaa na kujitegemea. Kwa hiyo hicho kitu kilinijenga sana. Na kikubwa zaidi tuseme sisi Tanzania hii tuko na uhuru wa kuchapa kazi zetu bila shida. Sehemu zingine mfano kama wale wa Somali, baba ni shida, na Kenya uchaguzi wao ni shida, lakini sisi tulikuwa mstarehe kabisa Tanzania yetu. Hata wakati ameondoka Magufuli tulimweka Samia anapiga jazi.
Nimefika huku nimeona kila barabara zina mataa. Hiyo sababu yake ni nini?
Sababu ya rais wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano Magufuli wetu, hayati wetu, ni kwa kweli tunalia mno na tunamwombea atakapofufuka afuke kwenye majukwaa akipiga sera za chama cha alikuwa anatetea jamii, hasa rais wa wanyonge.
Sawa sawa.
Mjaziona zile kalenda.
Tumeziona.
Kwa hiyo yule baba kwa kweli mimi mpaka leo nina kauli mbiu, hapa kazi tu.
Hapa kazi tu.
Hiyo ndio kazi muhimu. Ukiamka baba, kuweka mguu chini, mtangulize Mungu, nenda na shughuli zako.
Na shughuli zako.
Na kikubwa tutangulize Mungu. Tunapoweka maombi yetu kwa Mungu, basi Mungu hutuongoza kwa namna pekee. Mimi kwenye chaguzi hizi za matawi nilikuwa sijui kwamba ni lini tunachaguliwa. Katibu wangu wakati akaniambia, Hawa uko wapi? Mimi naitwa Hawa Guga. Nikamwambia niko polini na chanja kuni. Akasema mwenzangu, uchaguzi ni kesho, umejipanga panga vipi? Nikasema mimi nimemtanguliza Mungu, jina langu atalisimamia. Na kweli nilichana mbuga.
Ha?
Niko vizuri zaidi.
Hongera sana mama.
Nilichaguliwa vizuri bila hata shida.
Hongera. Sasa mtazamaji anatamani ajue huku kuna kabila gani hasa, watu gani wametawala huku?
Huku tuko makabila mengi, kuna Wajita wengi. Hasa Sabato inajengwa na Wachaga na Wajita. Ukisikia makanisa ya Wasabato haya ni Wachaga, ni Wajita walio wengi.
Wajita.
Na Wasukuma tuko wengi, kabila mbalimbali, na Wachaga wapo kiasi. Tuko tabaka nyingi na Wajaluo wapo, lakini kiasi chake tumechanganyikana kwa ujumla.
Kuna watu wanasema huku kuna ndoa nyingi sana za utotoni. Hii kauli ni kweli?
Sasa ni hasa Wasukuma tu tuseme walio kijijini, lakini sisi humu mjini kwa kweli imepungua hiyo. Hata ile ya kusema kwamba mtu analisiwa baada ya kufiwa. Mimi mwenyewe sikutaka kulisiwa. Kweli wanaukoo walilalama kuja wengi, lakini nikamwambia jamani, hiyo imepetwa na
Wakati. Kumbe walikuwa wanataka warithi tena.
Walikuja wengi mno. Nikamwambia jamani, mimi mniache nianze kusukuma dukudumu kifamilia changu na mnisaidie tu labda kunipa mafao kidogo nijenge. Kwa kweli walinijengea.
Wewe ni superwoman, uliwezaje kusimama baada ya mume kuwa ameondoka na ukaendelea kusimama mpaka leo?
Maombi. Kwanza wakati nimefiwa, mume wangu alikuwa Somanda. Kwanza alikuwa enda kazini asubuhi. Nikamwambia hivi jamani, hata unga ndani haupo, lakini akaniambia hivi, sasa sababu na habari napata mshahara wa serikali. Ndo alianza na yeye kupata mshahara. Siku hiyo anapata mshahara na kuondoka duniani. Na sikukuta mshahara. Nilikuta amepokonywa kila kitu. Lakini nikamwambia Mungu, nisimeke katika familia hiwe, niwe nguzo mimi mwenyewe, unisimamie niendeshe familia. Kwa kweli naichapa kazi. Unaona anapendeza?
Unapendeza.
Ni mama mjane tu. Na kazi zangu kubwa na shughuli zangu waga nachanja kuni kwenye maporipori, mnauza kuni zinani.
Jamani, huyu ni superwoman. Nauza kuni.
Nakata makuni nauza kuni afu baadaye nalima. Kazi zangu ni kilimo tu.
Sasa.
Kilimo unazalisha nini?
Mimi sikiliza, kama mfano mwaka huu nimelima mpunga. Mlango wangu ulikuwa sio mzuri, moja nimeweka lango la grill. Huwa nalima nazalisha namna na nasetisha katika nyumba yangu naenda kuboreshwa tu vizuri.
Kwa watu wanakula, vingine unauza.
Eh, nafanya hivyo sasa bila kufanya unafanya budget vizuri kabisa. Eh, niko vizuri kwenye
Huduma za usafiri hapa nimeona kuna baiskeli, bajaji, pikipiki. Wewe kwa nini umeamua utembe tembea au ni miongoni mwa mazoezi pia?
Mazoezi kwa kweli, mimi napenda mazoezi kwa kweli. Napenda mazoezi kwa kweli. Hapa ni 500 lakini mimi huwa napenda kutembea. Mazoezi nayo ni mazuri. Tusijiwekee kwa uliona juzi lile ajali la juzi, umesikia zile hiyo nayo inachangia. Ume mtu hata hapa tu uchukue usafiri. Mfano kama hii 500 naenda kunywa soda ka Super, si vizuri?
Jamani, huyu alikuwa ni mama. Umesema unaitwa Mama Hawa?
Naitwa Hawa Guga.
Hawa Guga.
Hawa Guga.
Naam, tumepata nafasi ya kuongea naye. Najua umeenjoy kusikia sauti yake.
Kwanza nawapenda sana.
Naam.
Hasa wewe na mchangamshi. Comrade wangu.
Nashukuru sana mama.
Tunawapenda kwa kweli. Nimekupenda kwanza wakati umekuja umenifuatilia nimejifurahi nisikia murua kabisa. Mwenyezi Mungu akutangulieni. Fanyeni shughuli zenu kwa kujidai kabisa. Hakuna vurugu katika Tanzania yetu. Ni vizuri zaidi. Kwa hiyo mimi napenda hiyo kwa sababu Tanzania yetu ina watu waliokimbia ni wengi, wapo vizuri. Na mnaonaje kwani kuna vurugu katika Tanzania hii? Alhamdulillah, tumshukuru Mungu, hasa Mama Samia. Sisi walio wanasiasa tunamwombea mama afikishe jahazi na tumchague tena kwa kipindi kirefu. Kina mama tunaweza, msituone hivi.
Mnaweza. Sasa hivi
Ila na wakina baba tunawaambia tunao bega kwa bega.
Mnao bega kwa bega.
Uongo kweli?
Kazi inaendelea.
Tunapata 50 kwa 50.
50 kwa 50.
Tunakwenda kwa pamoja.
Safi.
Amina.
Basi mama, mimi nashukuru. Neno lolote la kuambia watazamaji wowote?
Mimi nawaambia tu hivi, kwanza tumshukuru Mungu tunapoanza kuamka asubuhi, tumtangulize Mungu alafu ndio tuanze shughuli zetu. Mungu ni wa kwanza kwa kweli. Mungu kwanza, mengine baadaye.
Nashukuru sana. Mungu akutie wepesi mama.
Alhamdulillah. Kazi njema.
Nashukuru sana. Haya. Eh bana, kama uliopata wasaa wa kuongea na mama hapa, ametoa maneno yake moyoni, amekumbwa na matatizo fulani fulani, lakini Mungu bado anaendelea kumfanya kuwa sahihi, smart na sahihi. Hapa ni Bariadi. Nimepiga na story naye, lakini bado nitapiga story na mtu mwingine nikugusie kitu ambacho unatamani ukijue kuhusu Bariadi. Eh bana, shukrani sana. Like, subscribe, comment, wewe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambako zinakuwa tayari.